Karibu ewe ndugu na dada yangu mahali popote pale unaponitazama. Huu ni usiku mwingine ambao Mungu ameufanya tukaweza kukutana kwenye huu mtandao. Karibu sana ewe unayenitazama kwa Facebook, karibu sana ewe unayenitazama kwa YouTube, karibu sana ewe unayenitazama kwa Instagram. Najua ya kwamba Mungu ametuwezesha tukakutana kwenye hii mitandao ili tuweze kushiriki neno la Mungu pamoja, manake mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno ambalo linatoka kwa kinywa chake Bwana. Manake hili neno liko hai. Ningetaka ujue ya kwamba neno ni kiumbe aliye hai. Ndiposa Yohana akasema katika Yohana 1 na mstari wa kwanza, Biblia inasema ya kwamba pale mwanzo alikuwepo neno. Haisemi lilikuwepo neno, inasema alikuwepo neno. Kwa nini? Neno ni kiumbe aliye hai. Ndiposa ako katika ile ngeli ya awa, yaani tunamaanisha ako katika ngeli ya viumbe vilivyo uhai. Na tunapata kwamba neno ni kiumbe aliye hai, liko na uwezo wa kukuweka, wa kukutia nguvu, liko na uwezo, likitumwa mahali popote pale linatumwa. Siku nyingine nitakufunza jinsi ya kusikiliza neno la Bwana. Mtu huwa anasikia Mungu akiongea na aina gani, na nitakufunza siku moja ya kwa njia 40 za kujua ya kwamba Mungu anazungumza. Kuna njia 40 ambazo Mungu huwa anazungumza nazo, na wewe ukiwa attentive utaweza kujua Mungu anakunenea kwa njia hizo 40. Lakini hiyo ni somo la siku nyingine. Usiku wa leo nimekuja kwako kama kunenea maisha yako ili nikwambie ya kwamba wewe ambaye umekaa pale umeshida ukipigana vita, wewe ambaye umekaa na umekuwa na maisha magumu siku ya leo, wewe ambaye umekuwa ukizunguka na hujui wewe utatokea wapi ama utaanzia wapi, unaangalia usiku wa leo umeingia na unaona bado mambo yamekuwa gumu. Nimekuja kutangazia hivi, Mungu anapigana vita vyako. Mungu anapigana vita vyako. Haijalishi yale mambo ambayo umepitia. Mapito ya mwanadamu ni mengi, lakini nimekuja kutangazia hivi ya kwamba Mungu anapigana vita vyako. Nimekuja kutangazia ya kwamba Mungu akiwa anapigana vita vyako, haijalishi maadui wako wako katika hadhi gani, haijalishi rank ya maadui, haijalishi utajiri wa maadui, haijalishi chariots za maadui, haijalishi horses ambazo zina maadui, haijalishi maadui wako unawaona wakiwa mbele yako namna gani. Mungu akianza kupigana vita, haijalishi wale ambao wanakupiga wako na mali ya aina gani. Manake Mungu anasema nini? Anasema ya kwamba maadui ambao uliwaona usiku wa leo hautawaona tena milele. Nimekuja kukutangazia ewe ambaye unalia, ewe ambaye umekosa hata kitu cha kula na ni kwa sababu umepigana vita, ewe ambaye umepigana vita vya mashamba, ewe ambaye umepigana vita vya kinyumbani, ewe ambaye unapigwa vita na pengine hata vita vyako viko pale kanisani. Nimekuja kukutangazia ewe ambaye unapigana vita na vita vyako pengine viko pale kazini. Nimekuja kutangazia hivi ya kwamba Mungu anakupigania vita, na Mungu akipigana vita sio lazima atumie amri ambazo wewe unaweza ukaona kwa macho. Hatumii silaha ambazo ni za mwanadamu. Yeye ana njia zake za kupigana. Kwa hivyo ninakuja kutangazia hivi ya kwamba wakati wa kulia umefika mwisho, manake Jehova amekukumbuka. Na usiku wa leo ningetaka tuone jinsi Mungu hupigana vita, na ningetaka tutazame mtu mmoja, wana wa Israeli. Ningetaka tutazame kunradhi, wana wa Israeli. Wana wa Israeli walifika mahali panaitwa Pihahirothi, karibu na Red Sea ama bahari Shamu. Walipofika pale Pihahirothi, wakaangalia sasa, wakaona mbele Mbele kuna bahari Shamu, na nyuma wakaangalia wakaona maadui wameanza kuwafuata. Ni kwa nini maadui walianza kuwafuata? Ni kwa sababu hawa wana wa Israeli walitoka katika nchi ya utumwa na sasa wanaelekea kuingia katika nchi walioahidiwa na Bwana ya kwamba wataiingia. Sasa wako safarini, na walipokuwa safarini wakafika mahali wakaona ni kwamba mbele yao kuna bahari Shamu na nyuma yao maadui wanawafuatia, kwa sababu Farao alifika mahali akaona ni kama walifanya makosa kuashiria wana wa Israeli, na wakasema sasa wacha wawafuatie, wawakamate, wawarudishe katika nchi ya utumwa, wawarudishe wawe mateka, wawarudishe pale waendelee kujenga matofali, waendelee kukata nyasi, waendelee kufanya kazi gumu. Kwa hivyo Farao akaona ni kama kwamba alifanya makosa kuwaashiria wana wa Israeli, na sasa akasema wacha tuwafuatie. Akachukua farasi pamoja na maaskari, wakakalia farasi kufuatia wana wa Israeli. Na walipoanza kwenda mahali panaitwa Pihahirothi, wana wa Israeli walikuwa wamekaa mahali pale, na sasa wakaangalia nyuma, wakaona hili ni jeshi la Farao ambalo limetutoka nyuma. Lakini wakiangalia mbele, hawa wana wa Israeli wanaliona bahari Shamu. Na sasa wakaanza kutetesha Musa, wakaanza kumuuliza Musa, ulitutoa mahali tulipokuwa tukila malenge, ulitutoa mahali tulipokuwa tukila hata tukifanya kazi baya, ni kama kwamba hakukuwa na kaburi mahali pale. Hayo ni maneno wanaouliza Musa. Naye Musa akawaambia nini? Katika mstari wa 13 wa kitabu cha Kutoka ama Exodus 14 na mstari wa 13, Biblia inasema, And Moses said unto the people, Fear ye not, stand still and see the salvation of the Lord, which he will shew to you today. For the Egyptians whom you have seen today, ye shall see them again no more. Musa naye akawaambia, msiangalie wale maadui, lakini simameni muangalie mbele, muone wokovu wake Jehova. Nimekuja kukutangazia ewe unayeona ni kama umefika mwisho. Ukiangalia mbele yako kuna bahari Shamu, ukiangalia nyuma ni maadui wamekufuatia, wamekuwekea mitego ili uweze kunaswa. Wameweka watu pale waweze kukuangalia ukianguka kwenye shimo, ili waweze kupiga mayowe, waweze kusema ya kwamba tumemkamata huyu. Nimekuja kukutangazia ya kwamba wewe usijali, manake Mungu anaongea usiku wa leo na anasema nini? Simama wima na utaona wokovu wa Mungu. Maadui wa Farao wakaendelea kuwafikia wana wa Israeli. Kumbuka wamepanda farasi na chariot za farasi. Kumbuka wana wa Israeli wakati huu wako katika miguu, wanatembea miguu, lakini wale wa maadui wamekalia farasi. Kwa hivyo spidi ya maadui haingeweza kulinganishwa na ile spidi ya farasi. Spidi ya farasi iko juu. Pengine walikuwa wanaangalia pale nyikani, wanaona vumbi ambayo inapulizwa na mafarasi wa Farao. Sasa jeshi la Farao limekuja, wakaangalia wakaona hakuna mahali pa kutorokea, hawawezi enda kando, manake kuna milima, hawawezi enda upande mwingine, hawawezi songa mbele. Na nyuma wakiangalia wanaona jeshi la Farao limewafuata nyuma.
Sasa wanashindwa, wanaanza kumtetesha Musa. Ewe Musa, ulitutoa mahali tulikuwa tunakula malenge, ulitutoa mahali tulikuwa tunafanya kazi gumu. Hata kama Farao alikuwa anatufanyisha kazi gumu, tulikuwa tunakula na tunakunywa. Sasa wewe Musa umetuleta hapa tukufia hapa nyikani. Lakini kile ambacho hawakuelewa ni kwamba Jehova akisema amesema, lazima Mungu angetenda muujiza. Wewe ambaye umefika mwisho katika maisha yako, unaangalia mbele, unaona ni kama kwamba umefika mwisho. Unaangalia upande, unaona ni kana kwamba umefika mwisho. Nimekuja kutangazia sasa ni Jehova afanye kazi. Mkono wa Jehova uko juu yako, na sasa unaanza kufanya kazi. Hawa wana wa Israeli wakaambiwa neno moja na Musa, simameni imara mahali mlipo na mtaona miujiza itakayotendeka hapa sasa, manake Jehova ako pamoja nasi. Nimekuja kutangazia ewe unayenitazama ya kwamba Jehova katika hiyo hali ambayo imekukalia, katika hiyo hali unayojiona, nimekuja kukutangazia ya kwamba Jehova ako pamoja nawe. Unaweza kuwa unaona hiyo hali ni gumu, unaweza kuwa unaona hauwezi songa mbele. Ukiangalia mbele madeni yamesimama, ukiangalia nyuma landlord anakufukuza, ukiangalia upande kuna milima, familia yenu hakuna mtu anayeweza kukusaidia. Ninakuja kutangazia hivi ya kwamba siku yako imefika. Kuna muujiza ambao unafanyika sasa, kuna muujiza. Musa akawaambia wana wa Israeli, simameni wima, manake mtaona mkono wa Yehova. Waliposimama, nini kikafanyika? Mahali walikuwa wanaona ni kama hakuna njia, pakawa na njia ya muujiza, pakawa na njia, wakaingia kwenye bahari Shamu. Lakini kumbuka, hapa palipo na hii njia kulikuwa na maji. Sasa pade ni milima ya maji ambayo imesimama. Wakaona kuna njia kwa sababu Musa ameguza yale maji yakaenda upande, kukawa na njia. Wakatembelea nchi kavu, wakatembelea njia ambayo haina maji, wakaanza kutembea. Lakini walipoanza kutembea, nini kilifanyika? Lile wingu lilikuwa limewaongoza likarudi nyuma, na liporudi nyuma, maadui nao wakifika pale waliona hapa kuna njia. Hawakuelewa kile walichokuwa wanaona ni muujiza ulifanyika, bali wao waliona hapa kuna highway, wacha tuingie tuwaweze kuwashika wale watu na kuwarudisha kwenye nchi ya utumwa. Walipoingia pale ndani wakifikiria ya kwamba wamepata highway, kile ambacho hawakujua ya kwamba hii njia haikuwa pale mwanzoni, bali ilikuwa ni njia ya kimuujiza. Na ukumbuke ewe ndugu, hili bahari Shamu si ya kwamba Farao hakuwa anaielewa, alikuwa anajua ya kwamba haina njia. Wakati ule alikuwa anaelewa ya kwamba hakukuwa na njia pale ya kuvuka upande wa pili, lakini sasa wamefika pale wakaona kuna njia. Muujiza wako ewe unayenitazama, adui anaona ni kama ni njia ya kukuangamiza. Adui anaangalia huo muujiza wako, anaona ni kama ni njia ya kukumaliza, lakini nakuja kutangazia, hapo ndipo adui ataagamia. Wingu likarudi nyuma, na wingu liliporudi nyuma, nini kilianza kufanyika? Magurudumu Ya yale magari yakaanza kutoka, yale magari yakaanza kukwama, kwa sababu upande wa pili ulianza kuwa na matope. Magari ya mafarasi yakaanza kukwama. Sasa maadui wote wakawa wameingia katikati ya bahari Shamu, na sasa pale magari yao yamekwama. Kumbuka wana wa Israeli wanatembea miguu, lakini Mungu lazima angefanya kitendo ili magari yaanze kukwama, magurudumu yaanze kufunguka. Yalipoanza kufunguka, hawa maadui wakaanza kusema, Mungu anapigania hawa wana wa Israeli na turudi zetu. Lakini Mungu akisema amesema, ndugu, hawangeweza kurudi, manake magari yamekwama, magurudumu yamefunguka. Sasa ikawa ni nini? Magurudumu yamefunguka, wako pale katikati. Mtu wa mwisho naye akatoka upande wa pili, mtu wa mwisho wa jeshi la Musa wakatoka upande wa pili. Alipotoka Musa akaambiwa na Mungu, sasa Musa, gonga tena hili bahari. Maji yakarudi. Maji yaliporudi, nini ilifanyika? Wale maadui waka drown in the Red Sea, wali drown in the Red Sea. Na walipo drown in the Red Sea, kwa sababu Mungu lazima angeweka testimony kwa kinywa cha Musa na wana wa Israeli. Wakati ule ikawa shows zinaenda mpaka upande wana wa Israeli walikuwa, miili ya maadui ikaletwa mpaka pwani, pale pwani ya bahari Shamu. Na walipoletwa pale, ikawa sasa hii ni evidence of what God has done. Nimekuja kukutangazia ewe unayenitazama ya kwamba Jehova usiku wa leo anafanya mambo ya ajabu. Mahali unaona umefika mwisho, Jehova anatengeneza njia. Mahali unaona hakuna njia, lakini nakuja kutangazia ile njia si eti ya kwamba haitaonekana na maadui. Maadui wataona kuna njia na hata wataanza kufuata ili waweze kurudisha katika nchi ya utumwa. Lakini nimekuja kutangazia, wanapoingia pale kwenye ile njia, kile ambacho ni muujiza kwako kitakuwa snare kwa maadui. Kile ambacho ni miracle kwako, nimekuja kutangazia, it will be a snare in the eyes of the enemy. Na nimekuja kutangazia ya kwamba maadui wako ambao unawaona hautawaona tena milele. Manake ni kwa nini? Kwa sababu watakufa kwa ule muujiza ambao wanakufuatia. Ni kweli wamepaga njama ya kukufuatia, wanasema haka kamtu tutahakikisha hakataenda mbali. Wanasema hata haka kamtu tutahakikisha kataagamia. Washa na tuende tukanyang'anye mali yake, washa na tuende tukamnyang'anye mali yake. Wanasema yale maneno yaliyoonwa na nabii Mika katika kitabu cha Mika sura ya 2, maneno yaliyoonwa ya kwamba adui akasema, washa na tuende tukanyang'anye wana wa Israeli mali yao. Nimekuja kutangazia, wamepaga njama ya kukunyang'anya mashamba yako, wamepaga njama ya kukunyang'anya mke wako, wamepaga njama ya kukunyang'anya mali yako. Lakini nimekuja kukutangazia, siku yao imefika, siku yao imefika. Wakiangalia wanaona ya kwamba kuna njia Ya kukufikia na kukurudisha. Kile ambacho wajui ni kwamba hiyo njia wanayoiona imekuja kwa miujiza, na ule ambao ni muujiza will be a snare in the eyes of your enemies. Na hakika Mungu atafanya kuwe na evidence. Lazima utapata ushuhuda, na ukivuka ng'ambo ya pili, Musa naye ataiba wimbo. Nimekuja kukutangazia ewe unayenitazama, haijalishi mapito unayopita, lakini nakuja kutangazia ng'ambo ya pili kuna wimbo mpya. Ng'ambo ya pili kuna wimbo mpya. Ng'ambo ya pili Miriamu ataiba wimbo. Ng'ambo ya pili Musa ataiba wimbo. Ng'ambo ya pili kuna wimbo mpya. Jiandae ewe ndugu kuimba wimbo mpya. Ng'ambo ya pili ninakutabiria, haijalishi maadui ambao unawaona nyuma yako, lakini nakuja kutangazia ng'ambo ya pili unafika, ng'ambo ya pili unafika, na maadui wako hawataweza kufika ng'ambo ya pili. Na ng'ambo ya pili kuna wimbo mpya, kuna wimbo wa Musa. Ng'ambo ya pili utaimba wimbo, utaiba wimbo mpya. Miriamu atapiga ngoma, tarubeta zitalia, mkisifu Bwana. Manake ng'ambo ya pili kuna wimbo. Katika jina la Yesu ninakuasha kwa haya ya kwamba umelia vya kutosha, umelia mara nyingi, lakini nakuja kutangazia ng'ambo ya pili utaiba wimbo, kwa sababu kuna ng'ambo ya pili katika jina la Yesu. Singetaka kukuasha vile, pengine wewe uko pale hujui nini nasema, kwa sababu hujamjua Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Msaada wako wa kuvuka ng'ambo ya pili ni kujiunganisha naye Yesu Kristo, na ukijiunganisha naye Yesu Kristo, hakika utapita ng'ambo ya pili. Na ningetaka ujiunganishe na Yesu, manake ni kwa kujua kweli na kweli itakuweka huru. Sema nyuma yangu, Bwana Yesu, naja kwako, mimi mwenye dhambi, nisamehe, nifanye niwe kiumbe kipya. Toa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Nitaishi katika hema yako milele daima. Amen. Kama umeomba hilo ombi pamoja na mimi, tafuta kanisa ambayo inahubiriwa neno la kweli. Ni vizuri sana uwe na baba. Tafuta baba na baba utampata, utampata pale kanisani. Enda kanisani, enda kanisani dada, enda kanisani ndugu. Na hivi majuzi tunafungua kanisa hapa mahali Uchumi Supermarket ilikuwa, hapa karibu na Ongata Rongai. Na najua ya kwamba wewe ukifika pale maisha yako itabadilika kabisa. Bwana akubariki sana. Asante.